Barabara, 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 mpenzi mtazamaji wa runinga yako ipendayo ya Undugu, ni tumaini langu kwamba manyunyu ya baraka yanazidi kukubariki, na hii wiki tunazidi kubarikiwa na mtumishi wa Mungu ambaye ni Simon Musyoka kutoka pande za ABC Bomani, na ni tumaini letu kwamba neno hili la Mungu linazidi kukubariki na kuinuliwa. Nahodha wa kipindi si mwingine bali ni mchungaji wako, Mchungaji Stefano Muli Kivuva kutoka huko MBC Kikambwani. Kwa matumaini ya kwamba tangia Jumatatu hadi leo Ijumaa unazidi kubarikiwa na manyunyu ya baraka. Kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu ndani ya nyumba, barikiwa na wimbo. Karibu.
Hujambo mpenzi mtazamaji, nikiwa na wingi wa matumaini ya kwamba umeamka vyema, umelala vyema na unaendelea vyema. Mungu anazidi kuwa mwaminifu kwetu. Amekuwa pamoja nasi tangu siku ya Jumatatu na sasa tumeingia siku ya Ijumaa, Friday, ambao kwa wengi kwao inajulikana kama Furaha Day. Basi tunapoelekea wikendi, nazidi kukaribisha tena katika neno ambalo Mungu anazidi na kuandaa kwa ajili yetu, ambalo naamini ya kwamba ni la baraka na la msaada mkuu katika maisha yetu. Basi na tukapate kuomba kabla hatujaendelea. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Ni nafasi nyingine umetupa, umetujalia ili tukaweze kusikia kutoka kwako na kujifunza. Neno lako liko mbele yetu, ukazungumze nasi, likatubariki, likatuinue. Mbariki hata mtazamaji yule. Katika jina la Yesu tumeomba, amina. Basi siku ya leo tutaweza kusoma neno la Mungu ambalo tutalipata katika kitabu cha Kutoka mlango ni wa 4. Kutoka mlango ni wa 4, nitasoma mstari huo wa kwanza hata niweze kufika huo wa 4. Kutoka mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza hata huo wa 4. Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataamini wala hawatasikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kumshika mkia. Akanyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ningelipenda kukuuliza swali. Na swali lenyewe ni, je, una nini mkononi? Una nini mkononi mwako? What do you have in your hand? Musa aliweza kutokewa na Mungu. Mungu akamuita kwa ajili ya kazi spesheli ambayo alitaka kawakomboe wana wa Israeli kutoka utumwani. Lakini kwa sababu Musa alielewa uzito wa kazi ile ambayo Mungu alikuwa anamuitia, basi akawa ni kana kwamba anataka kuleta excuses. Lakini Mungu akazidi kunena naye na Mungu akazidi na kumshawishi. Ikafika mahali Musa akamuuliza Mungu, je, hawa watu wataniamini vipi? Because hiyo inaonyesha ya kwamba hata Musa ni kana kwamba alikuwa na doubt huyu Mungu. Lakini Mungu akamtendea muujiza ambao muujiza ule ungelimwezesha kuelewa ya kwamba hakika aliyekuwa akizungumza naye ni Mungu, na ni Mungu asiyeshindwa, na ni Mungu ambaye kwake hakuna jambo ambalo haliwezekani. Ndiposa alimfanyia mtihani akamuuliza, je, umeshika nini mkononi mwako? Ni nini ambacho ulicho nacho? Ni nini ulicho nacho? Musa akamwambia, nimeshika fimbo. Maana Musa alikuwa ni mchungaji, mchungaji wa kondoo, alikuwa huko makondeni wakati Mungu alimtokea, na kama kawaida ukiwa mchungaji lazima ukuwe na fimbo. Basi akamwambia, angusha fimbo hiyo. Musa akaweka fimbo ile chini. Na jambo la kushangaza, ile fimbo ikageuka ikawa nyoka. Musa akakimbia, akaiogopa. Hakuna asiyeogopa nyoka. Watu wengi wanaogopa nyoka sana.
Lakini Mungu akamwambia hapana, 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 acha kukimbia, rudi. Akamwambia kamata mkia wa hiyo nyoka. Musa akateremka na taka kuamini ya kwamba alikuwa ni mwingi wa uoga, pengine mkono ukitetemeka kidogo, akanyosha mkono na akagusa mkia ule nyoka, na ile nyoka ikabadilika, ikarudi ikawa fimbo. And by the way, fimbo hiyo ambayo Mungu aliigeuza ikawa nyoka ndicho kifaa na ndicho chombo ambacho kilikuwa mkononi mwa Musa. Na kifaa hicho ambacho kilikuwa mikononi mwa Musa ndicho Mungu alichokitumia, na akakitumia na njia ya kipekee, na akakitumia kifaa kile kwa kufanya miujiza mingi mno. Na ndiposa nimekuuliza, je, ni nini ulicho nacho mikononi mwako? Unajua kuna baadhi ya watu ambao wanahitaji Mungu akawatendee mengi maishani mwao. Lakini swali ni, umeshika nini? Ni nini ulicho nacho? Maana hicho kidogo ulicho nacho Mungu ako na uwezo wa kukitumia na akakiwezesha na akakiimarisha na kikakuletea mambo ya ajabu na mambo makuu maishani mwako. Ndiposa nimetangulia kuuliza kwamba je, umeshika nini mkononi mwako? Unapoendelea na kusoma utaona ile ile fimbo tu ya Musa ambayo iligeuka ikawa nyoka. Wakati Musa alitoka pale, alitoka na fimbo ile na alitembea na fimbo ile. Na ile fimbo Mungu aliitumia kutenda miujiza mingi sana. Ukisoma utaona ya kwamba katika yale mapigo 10 ambayo Mungu aliletea wana wa Misri, fimbo ile ilihusika katika hali ya kuleta baadhi ya mapigo yale. Fimbo ile ya Musa ndiyo ilitumika kutengeneza njia pale baharini. Mungu alimwambia nyosha fimbo yako, na akanyosha fimbo yake, bahari ikatawanyikana mara mbili. Fimbo hiyo hiyo still ndiyo iliyotumika kuleta bahari pamoja walipovuka, maana Wamisri walikuwa wanawafuata. Mungu akamwambia Musa, nyosha fimbo yako tena. Walipovuka tu wote, akanyosha fimbo yake tena, na bahari ikarudiana, na Wamisri wote wakaangamia pale baharini. Fimbo hiyo hiyo ilileta ushindi wakati Wamisri, wana wa Israeli walienda kupigana na Waamaleki. Musa akapanda mlimani na akainua fimbo yake juu. Na Biblia inasema kwamba wakati aliinua fimbo yake juu, wakati aliinua hivi hiyo fimbo, wana wa Israeli walikuwa wanashinda vita. Wakati aliteremsha fimbo yake, wana wa Israeli walikuwa wanashindwa. Ukisoma kitabu cha Kutoka mlango wa 17. Hata ikafikia mahali wakamkalisha chini. Wakaweka mawe, Musa akakalishwa chini, na mmoja akachukua mkono akainua juu, na yule mwingine akainua mkono yule mwingine juu, fimbo ikawa juu, ili vita viendelee. Fimbo ile ile ndiyo ilitumika kuleta maji, ilipiga jiwe maji yakatoka, na ikatenda miujiza mingi sana. Ile fimbo tu iliyokuwa mkononi mwa Musa, fimbo tu ambayo ilikuwa ni ya kawaida. Hiyo inatufunza ya kwamba God can use anything to accomplish his mission in your life. He can use anything. Anaweza kutumia chochote kile, maana uwezo wake sio kama uwezo wa mwanadamu. Ndiposa napenda kukuuliza, je, una nini mkononi? Kile kidogo ulicho nacho, nataka kukuambia kwamba Mungu ana uwezo wa kukitumia na akuletee mibaraka mingi sana maishani mwako. Haijalishi kazi unayotekeleza. Kazi yako inaweza kuwa ni kazi ndogo sana, kazi ya chini, kazi ambayo pengine sio ya heshima hata kidogo, kazi ambayo ukiangalia hivi ni kana kwamba haitaweza kukufikisha mahali ambapo unahitaji ukaweze kufika. Lakini nataka kukuambia kwamba mpenzi mtazamaji, Mungu anaweza kutumia kazi hiyo na kuibadilisha. Anaweza kutumia hiyo kazi iwe ya kukuletea baraka nyingi sana maishani mwako. Kwa hivyo usipuuze kazi yoyote ile ambayo unaitekeleza. Haijalishi hata kama kazi yako ni kuzunguka na kufulia watu nguo. Usichukulie kana kwamba ni kazi duni. Hapana. Mungu ana uwezo wa kukufanyia muujiza kupitia kwa kazi hiyo ambayo unafikiria kwamba ni duni. Level yako ya masomo pengine iko chini, ulifikia mahali kwa sababu ya ukosefu wa karo. Usijichukie kwa hilo. Hiyo certificate ambayo ulipata hiyo, Mungu ana uwezo wa kuibadilisha. Ikiwa ndogo, ikiwa chache hivyo, Mungu ana uwezo. Kile ambacho kinahitajika maishani ni kuwa na discipline ambayo inafaa. Maana unaweza kuwa wewe ni mwingi wa masomo, umesoma kwa faulu sana maishani mwako kwa masomo, lakini discipline yako ni mbaya. Nani atakuajiri? Nani atakupatia kazi? Basi haijalishi hata kama ni ile certificate, hata kama ni ile diploma, usidharau. Mungu ana uwezo wa kutumia hiyo. Pengine una talanta ambayo Mungu ameweka ndani yako. Talanta fulani. Talent. Siku ya leo kuna watu ambao wametajirika sana maishani kwa sababu ya kupitia talanta zao. Wengine wako na talanta za muziki, wanaimba.
Na Mungu anawainua kupitia uimbaji. Wengine wana talanta za wako na uwezo wa michezo fulani fulani. They are talented in football, they are talented in athletics. Na Mungu ametumia zile vipawa, wako na vipawa fulani. Mungu anaweza kutumia kile kipawa chako na akakuinua na akakupeleka mbali. Je, una nini mkononi mwako? Kama una kipawa fulani ambacho unasikia kiko ndani yako, usikipuuze. Hapana. Kifanyishie kazi. Kitafutie vile utakifanyisha kazi, na hakika Mungu anaweza akakitumia. Mungu anaweza akatumia marafiki zako. Mungu anaweza akatumia hata watoto wako. Mungu anaweza akatumia. Yaani hakuna kitu ambacho Mungu hawezi akatumia. Lakini hautakaa tu na huna lolote, huna chochote. Hakuna kitu chochote ambacho unafanya na unahitaji Mungu akutendee muujiza. Unakaa tu chini hivi na unakaa tu unafunga macho unasubiri muujiza utendeke. Hapana. Lazima uwe na kajambo, lazima uwe na kazi, lazima uwe na kabiashara. Maybe biashara yako ni kidogo ya kuzungusha mboga. Tia bidii katika biashara ile. Mungu ana uwezo wa kuibadilisha. Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yalikuwa na Musa na lazima nasi tukaweze kujihadhari kwa mambo yale, kwa sababu ndiyo anaweza kusababisha Mungu asitumie kile ambacho kidogo uko nacho. Jambo la kwanza ambalo Musa alikuwa nalo, alikuwa ni mwingi wa tashwishi. Doubts. He was full of doubts. Alikuwa na doubt. The doubting Thomases ni wengi ulimwenguni huu. Usiwe mwingi wa tashwishi. Kuna watu wanaona kwamba hai, mimi hapana. Sioni kama naweza. Hey, hata nikijaribu hai hakuna mahali nitafika. Wewe usiwe na tashwishi za namna ile. Hapana, usiwe na tashwishi. Jambo la pili, Musa alikuwa na wingi wa visababu. Na vijisababu tu, excuses. And they were all lame excuses. Kuna watu ambao wanapenda kupeana excuses. Sasa yote ni kupeana tu vijisababu. Unajua mimi, unajua kwetu, unajua sasa, unajua mimi nimejaribu hii, unajua mimi nimejaribu sana lakini sasa, unajua mimi sikusoma sana, unajua. Hapana. Usiwe na mtu wa kupeana vijisababu maishani mwako. You have to struggle in life. Yeah? You have to press on, kama vile tuliweza kuona. Lazima ung'ang'ane, wacha kupeana vijisababu. Eh? Unasema wewe unajua sasa, unajua huku kwetu, unajua mimi. Achana visababu. Na jambo la tatu ni uoga, fear. The Bible says fear not, usiogope. Musa alishika, aliona nini fimbo imegeuka, akawa mwingi sana uoga, akawa mwingi wa uoga na akaanza kutoroka. Kuna watu ambao kwa sababu ya uoga wanakosa kujaribu mambo. Utake kuanzisha mambo na utake kuanzisha jambo kwa sababu unaogopa. Utake kuanzisha biashara maana unaogopa kufilisika. Anzisha ifilisike, ifungike, ifunge, ufungue tena na uendelee. Kuna watu wanaogopa kujiingiza katika mahusiano maana mtu anaogopa sijui kubrekatiwa. Ingia pale ubrekatiwe mara ya kwanza, utakuwa na experience and you will be able to know on which direction are you supposed to take. Je, una nini mkononi mwako? Maana Mungu kuna kitu ambacho anahitaji uwe nacho mkononi ili akapate na kukitumia. Hicho kidogo ulicho nacho ndicho kitakachokuwa chanzo cha baraka zako. Lakini kama una jambo, kama una chochote mkononi mwako, basi nguvu za Mungu hazitaonekana. Kwa hivyo tuondoe uoga, tuondoe tashwishi mioyoni mwetu na tuondoe vijisababu, na hakika mafanikio yatapatikana maishani mwetu. Mungu akubariki sana na Mungu akuonekanie unapoingia katika wikendi. Basi na kuombea baraka za Mungu ziandamane nawe na mafanikio ya Mungu yakaonekane maishani mwako. Amina, amina. Bwana akubariki, Bwana abariki neno lake. Na tuombe. Asante Mungu wetu, tunakushukuru kwa maana ahadi zako kwetu ni za milele na ahadi zako ni za kweli. Kama vile ulitumia fimbo iliyokuwa mkononi mwa mtumishi wako Musa, hiyo ni dhihirisho tosha ya kwamba una uwezo wa kutumia vile vichache tulivyo navyo. Mara kwa mara tunajidharau, mara kwa mara tunadharau vitu vidogo sana ambavyo kumbe vinaweza kuwa chanzo cha baraka maishani mwetu. Na ndiposa namwombea mtazamaji yule, chochote alicho nacho Bwana ukaweza na kukitumia, aidha ni talanta, aidha ni kazi yake duni ambayo anaiona kana kwamba ni duni, aidha ni biashara ndogo ambayo anaiona ni kana kwamba ni ndogo, Bwana ukaiimarishe na ukaisimamishe Bwana, maana uko na uwezo. Mpiganie kwa kila hali na ukamuonekanie kwa kila hali na ukatembee naye kwa kila hali. Anapoanza shughuli za siku ya leo, ni baraka yako ikaandamane naye mbele, nyuma na hata upande upande. Asante kwa ajili ya kibali ambacho umetupa cha kuendelea na kusikia neno lako. Endelea na kutubariki, endelea na kutuinua. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amina. Bwana akubariki, Bwana awe nawe, baraka za Bwana ziandamane nawe unapojiandaa kuanza wikendi yako. Shalom.
Asante, asante.
Asante sana mtumishi wa Mungu Simon Musyoka kutoka ABC Bomani. Mungu azidi kukubariki, Mungu azidi kukuinua na azidi kukupatia hiyo neema ya kuhubiri habari njema kwa viumbe vyake vyote ambavyo aliviumba ili vikaweze kumwabudu. Hakika tumeweza kubarikiwa na tumeweza kuona hakika Musa akiulizwa na Mungu, una nini mkononi? Uko na nini mkononi? Nao nakuuliza ni nini umeshika mkononi? Mungu hutumia kulingana na Mungu vile tumejulishwa ni kwamba Mungu hutumia ulicho nacho. Kama huna chochote mikononi, basi Mungu atakubariki vipi? Uwe na kitu mikononi ni uweze kubarikiwa. Uwe na kitu uonyeshe Mungu uko na hiki. Musa aliweza onyesha kile alichokuwa nacho, kwa sababu alipoulizwa uko na nini mkononi, alionyesha fimbo. Na uko na nini mkononi mwenzangu? Kile ambacho uko nacho kidogo ndicho Mungu atakitumia kukubariki. Kile ambacho uko nacho kidogo, narudia tena, ndicho Mungu atatumia kukubariki. Hivyo basi uwe na kitu kila wakati ukitembea, uwe na kitu ndani yako, uwe na kitu mikononi mwako, na hicho kitu kidogo ambacho unaona ni kidogo sana, Mungu tumeambiwa ya kwamba atatubarikia na atatuinua kulingana na vile tumejipeana kwake, na hakika tuweze kuona baraka za Mwenyezi Mungu. Hivyo basi narudia tena, asante sana mchungaji Musyoka. Mungu akubariki sana, Mungu akuneemishe na baraka zake zizidi kuwa nawe kila wakati. Basi uko pale nyumbani na ungesema ungependa uwe na uhusiano mwema na huyu Mungu na huyu Yesu Kristo ambaye alikuja kutuokoa, na ungependa uokoke, na uko pale hospitali unagaagaa pale, wewe ni mgonjwa, sema haya maombi nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, naja mikononi mwako nikiamini mimi ni mwenye dhambi, sifai machoni pako. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwa sababu ningependa niokoke. Ewe Yesu, niokoe na unifanye kuwa kiumbe kipya ndani yako. Kwa Yesu Kristo nimeokoka na kuamini. Amina. Mpenzi mtazamaji, huyu Yesu ako na uwezo wa kuweza kukulinda, na sasa umewekewa ulinzi na huyu Yesu. Zidi kukaa ndani yake, zidi kutembea naye kila wakati, na Roho wa Mungu Mtakatifu atazidi kuwa ndani yako na atakusaidia kwa mambo yale ya kiroho kupitia yule mtumishi wa Mungu utakayemtafuta, yule mtumishi wa Mungu ambaye amejawa na nguvu za Roho Mtakatifu, ili akazidi kukulea na kanisa ambalo litazidi kukulea ndani ya andiko la Mungu. Hivyo basi Mungu akubariki sana, na utokapo elekeapo kazini uende na baraka za Mwenyezi Mungu, na Mungu azidi kukubariki. Leo Ijumaa, najua kuna mambo mengi na najua ya kwamba kuna shughuli za hapa na pale. Ubarikiwe, uinuliwe na neno la Mungu lizidi kukubariki, na utokapo ujue ya kwamba sasa manyunyu ya baraka umeyapata, na utazidi kutembea ukiwa na wingi wa furaha. Ni mimi wako hapa ndani ya nyumba, Mchungaji Stefano Muli Kivuva kutoka MBC Kikambwani huko Milimani Iveti, nikikuahidia kwamba manyunyu ya baraka yataendelea na neno litaendelea. Pia unaweza tufuata kwenye mitandao ya kijamii YouTube, na utaweza kuzidi kubarikiwa na ujumbe huu ambao ni wa neno la Mungu. Basi barikiwa na uwe na wakati mwanana. Asante.